Jina lako lina nguvu, jina lako laponya magonjwa, laponya magonjwa, jina lako Yesu, jina lako Yesu pekee. Oh, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
Tumekuwa tukingojea mgeni wetu ambaye amefika asubuhi hii. Tunampa Mungu utukufu kwa sababu ya safari njema na hata pia kutuwezesha nasi tumeweza kurauka na kujipanga kwa ajili ya mkutano wetu ambao rasmi unaanza siku ya leo kuendelea. So niwakaribishe sana. Na naomba katika hii fursa tuweze kusimama tupate maombi na baadaye tutaweza kumkaribisha mgeni wetu atuzungumzie kwa mambo machache, alafu baadaye ndio tuweze kuwapatia ratiba na utaratibu ambao tutakuwa nao kwa siku hii ya leo. Awacha tulisa Apostle Monica tuombe tunapokuwa tunaanza mkutano.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuabudu. Asanti Bwana kwa ajili ya wakati huu. Asanti Bwana kwa ajili ya kuwa nasi. Jina lako liinuliwe na liabudiwe. Kama vile tulikuomba asubuhi Bwana, umeweza tenda, umefanya mambo, mfalme wa Israeli. Jina lako liinuliwe na liabudiwe. Asanti Bwana kwa ajili ya Apostle Mfalme ambaye umemlinda na umemleta sasa huu amekuwa nasi. Jina lako liinuliwe na liabudiwe. Tunakualika sasa Bwana ukawe nasi ili Mungu wetu tukaweze kukua na wewe mahali popote, kila masaa yoyote Bwana ukakuwe nasi. Chochote tutakapotenda kutoka leo na kuendelea Bwana ukawe nasi. Tumekuomba na tumekusihi. Kitendeka hayo tutazidi kushukuru na kusema ni asanti, kwa maana wewe ndiye baba yetu na Mungu wetu. Jina lako liinuliwe na liabudiwe. Tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo na tumeamini.
Amen.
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 Amen. Thank you. Tuketi chini. Nashukuru Mungu kwa mara nyingine na mara nyingine nasema tena karibuni. Naamini tumeweza kuwa na utambulisho, tumejitambulisha wale ambao tuliweza kufika mapema. Naitwa Apostle Baraka Ranch, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni chairman Women Intercede for the Nation, na nashukuru kwa wote ambao department ambao zimewakilisha. Tunashukuru pia kwa ajili ya mwenyeji wetu Pastor Davis. Pastor Davis, simama, salimia watu.
Bwana asifiwe. Ni Pastor David Yoron, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa
Amen.
Amen.
hivyo nimewakaribisha hapa Turkana, mkubalike na yawa ya huku.
Amen.
Hakuna mtu atakayeondoka hapa akiwa na maumivu ya yawa ya huku.
Amen.
Na Mungu abariki na kuinua aliye maisha yenu.
Amen.
Amen.
Karibuni.
Amen.
And thank you.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Thank you.
Huyu ndio David ambao ndio mwenyeji wetu, ndio ameweza kufanya tufike hapa na wachungaji wengine. Naomba wachungaji wa kutoka hapo wasimame tu. Wachungaji wa kutoka Turkana msimame. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Tuomba mama ajitambulishe jina.
Mimi naitwa Pastor Mary Lochul.
Anaitwa Mary Luchu.
Lochu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Aha. Asante. So anaitwa Mary
Lochul ama Mary Nalem.
Mary Nalem. Ngoja kwanza upatiwe kidogo mic ndio usikike, shikilia tu kwa mkono. Ajitambulishe majina.
Mary Lochul Nalem.
Mary, ni kanisa gani unahudumu? Iko eneo gani?
Alimoria. Iko Kawalase.
Okay, kanisa liko Kawalase.
Kawalase.
Makofi mazuri kwake. Amen. Patia mchungaji pia mwingine mic ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Pastor Peter.
Fikisha karibu.
Kwa majina naitwa Pastor Peter Ekai.
Anaitwa Pastor Peter Ekai.
Ekai. Yeah.
Kanisa?
Kanisa ni huko na kwa huko.
Okay, ni hivyo.
Upande wa Elie.
Okay, amen.
Yeah.
Majina ni magumu kupronounce lakini tayari mmeisikia. Aha, patia pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Nicholas Esekon. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Na pia ninawakaribisha, ninawapenda kwa jina la Yesu. Na kanisa ni hapa Lodwar, International Christian Prayer Church.
Amen.
Amen.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Esekwan Paulo, kanisa ni Nauros.
Noros. Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sina mengi ya kunena, ila tu nawakaribisha na mumekubalika na mchanga ya Turkana hii.
Amen. Amen.
Nafikiri utarudi salama na vile mliingia salama.
Amen.
Karibuni.
Amen. Mpatie David sasa sauti yake isikike.
Oh, ilikuwa haijasikika. Haya, Bwana asifiwe.
Weka karibu.
Ni Pastor David Yoro. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Jinsi nimetangaza hapo niliposimama, hivyo ndivyo mimi nimewakaribisha. Na nimesema ni asante sana kwa Apostle na pia huyu dada ambaye amekuwa msaada kwangu zaidi, hata sijui niseme nini. Ili nifikie Apostle ilikuwa ni yeye, akawa ni msaada kuu kwangu. Nyinyi kukuja hapa, taraji ilikuwa ni huyu. Wakati nilipopata namba ya askofu, sasa nikafikiria tuna ni askofu, lakini sasa akaniambia hapa hapana, na akazidi kunitia moyo na nguvu, na siku moja akanipatia namba ya askofu Apostle, akaambia basi sasa nitakupatia namba ya mikono yake. Hivi ndivyo ngafanya hivyo ndio muonekane hapa. Hakika nimefurahi, furaha yangu imefika mpaka mbinguni.
Amen.
Nimefikisha mwisho ya furaha, ikabaki tu kuzimia peke yake, lakini na mniombee Mungu.
Amen. Thank you so much. Naomba pia tuko na timu watu timu ya Nairobi tusimame tujitambulishe kutoka pale. Nita tusaidie tufike pale the other side. So tutajitambulisha majina timu ya Nairobi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Mary kutoka Nairobi na hudumu nikiwa chini ya mafuta ya Apostle Jane Kamau. Mafuta yangu iko karibu kuja, kwa hivyo najua hata mimi nitajoin the group of clergy.
Amen.
Yeah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe madugu.
Amen.
Kwa jina ni Mr. Kamau. Nampenda Bwana juu ya kuniokoa.
Amen.
Mimi niko chini ya mafuta ya Apostle Jane na ni kama niko pande ya security. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Aha, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Brother Mwangi, Luka Kamau Mwangi. Tuko kule chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Jane Kamau. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimefurahia vile tumekaribishwa hapa Turkana, sijaifika hapa, lakini neno la Mungu liko na njia, liko na nguvu. Tumefurahia kwa sababu ya our brothers. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina yangu ni Pastor Monica, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeshukuru Mungu kwa ajili ya kufika mahala hapa. Hakika sio kawaida, imefanyika kazi Mji wa mbinguni. Amen. Amen. Ili tuweze kupatana nanyi, kazi ya Bwana iendelee na injili iendelee. Mungu abariki sana. Tumetoka Nairobi tukiwa chini ya mafuta ya Apostle Jane Kamau na tumewapenda, tumekuwa kitu moja kutoka siku ya leo. Amen. Amen. Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Nami naitwa Pastor Rachel, tumetoka Nairobi chini ya mafuta ya Apostle Jane Kamau na tunashukuru. Hakika tumeshukuru sana kwa kukaribishwa mahali hapa Turkana. Lodwar, nilikuwa nasoma kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Lodwar, Turkana, lakini haya yote tumeshafika, nimeshakanyanga sasa mahali hapa. Sasa inashukuru Bwana kwa maana Mungu aliambia Yeremia, ukikaa ndani yangu nami ndani yako, nitakuonyesha mambo makubwa na makuu hata mengine hayajui. Hakika haya ni makuu ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Bwana wabariki na watende mema tunapoendelea na mission yetu.
Amen.
Amen. Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth. Nafanya kazi chini ya Apostle Jane Kamau huko Nairobi. Na tunashukuru sana kukaribishwa hapa Turkana. Thank you Pastor Ann kwa ku-introduce Pastor Davis. Juu ndio nyinyi wawili ndio mmefanya tukue hapa. Mbarikiwe sana na Mungu kwa kutukaribisha. Sasa tutapewa jina moja. Hata biguni sasa imeandika Waturkana na wa Nairobi tuko na jina moja. Mungu atubariki wote na tuzidi kufanya kazi yenye imetuleta hapa.
Amen.
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa Pastor Ann Njeri Kamae. Nimeokoka, napenda Mwenyezi Mungu sana akiwa mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kufanya kazi kwa ofisi ya Apostle Jane Kamau, kwa sababu ni ile ofisi na ile kuwa kwa hiyo ofisi kafanya niweze kunena na mchungaji mtumishi wa Mungu David, kwa sababu aliyetaka kutafuta ni Apostle, lakini akapata sekretari wake. Na kwa hiyo wakati tulipelekana kipindi kizuri sana, na kama jana nilisema persistence, kama vile tunaambiwa tuombe pasipo kukoma, na yeye alipiga simu pasipo kukoma, inaisha airtime, anapiga tena na anapiga tena na tena na tena na tena. So ikawa kila tena anapiga, anamwambia mtumishi wa Mungu, kuna pastor anaitwa David Ero, ako huko saidi ya Turkana, anasema na makanisa 7, na moyo wake unakaa umebeba kanisa. Unajua kuna kuwa mchungaji na kuna kubeba kanisa. Akawa moyo wake umebeba kanisa kama vile moyo wa mtumishi wa Mungu Apostle Jane Kamau huwa umebeba kanisa. So nikawa nikampatia namba aweze kumfikia. So nami nashukuru Mungu kwa sababu hii siku imetambulika na Mungu mbinguni. Maana anasema ya kwamba yote aliyajua. Kwa hivyo nashukuru Mungu mahali hapa nimekuja kama mtumishi wa Mungu, pia nimekuja kama nafanya kazi kwa ofisi bado ya Apostle, na nimekuja na Mama Care Foundation pia ambayo pia imeweza kutuleta mahali hapa. Kwa hivyo kwa hiyo yote nashukuru Mungu na nashukuru mtumishi wa Mungu Apostle Jane Kamau kwa pia kunikubali kama mtoto, na naona leo tumezaliwa wengine wengi. Karibuni sana kwa familia.
Amen. Tujipigie makofi yote. Thank you so much. Karibuni. Kama vile nimetangulia kusema, naitwa Apostle Baraka Ranch. Pia nami ni mmoja wa watu wale ambao wana furaha zaidi kwa sababu ya kufika hapa kwa kazi ambaye mtumishi wa Mungu ameweza kutumwa ili kuweza kuitekeleza. Niseme kwamba Mungu awabariki. Naomba kwa sababu mnapokuwa na kiongozi hamtakiwi kusema mengi akiwa. Amen. So nataka tusimame mara nyingine tuimbe huo wimbo Yu Mwema Yesu, alafu tuweze kuleta Apostle atuzungumzie mambo machache tunapokuwa tunaingia kwenye utendaji kazi. Yu mwema, Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Haleluya, yu mwema Bwana Yesu, yu mwema Yesu, Yesu wetu yu mwema, Bwana Yesu yu mwema Yesu. Haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu, anatawala, yu mwema Bwana Yesu yu mwema, Bwana Yesu yu mwema, Bwana Yesu yu mwema Yesu, atawala yu mwema, Bwana Yesu yu mwema Yesu, haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu, anatawala, yu mwema Bwana Yesu yu mwema, Yesu wetu yu mwema, Bwana Yesu yu mwema, utukuzwe yu mwema, Bwana wangu yu mwema, haleluya, yu mwema, yu mwema Yesu. Baba, tumesema hakika wewe ni mwema. Mara nyingine tunakupa utukufu, tunakupa sifa. Umenena katika neno lako ya kwamba mahala wawili au watatu wamekusanyika ukatikati yao. Tunashukuru uwepo wako, maana uko hapa. Ni asante hata tunaposidi Baba kusikia kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu akatuzungumzie, akatunenee, akatuongoze katika mapenzi na katika makusudi yako. Tawala, tawala Roho wa Bwana katikati ya kikao hiki. Tawala tena tunapokuwa Bwana, hata tunampokea mtumishi wako, sauti yako tukaisikie na hata kuelekezwa, na tutakupa utukufu. Pokea sifa kwa maana umetenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi. Ni fursa yangu sasa kuweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu, our patron Apostle Jane Kamau, ili aweze kusema nasi. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri tunapompokea. Karibu sana Apostle.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena nataka kuwashukuru na mchana wa leo nimeokoka, ni Yesu ni Bwana. Ameniokoa na amenilinda. Natoa ushuhuda sababu kuitwa mchungaji sio kumaanisha ni cheti cha wokovu. Haleluya. Kuna watumishi na bado hawajaokoka, lakini mimi nimeokoka na wokovu wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutufikisha katika maeneo haya. Tumekuwa tukiyasikia, tukisoma, lakini leo vile Pastor Rachel ameongea ni kweli tumefika sababu ya mipango na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ya kwanza nataka kushukuru timu Nairobi kujitoa kwa kazi njema, mkatembea hayo masaa yote na mkaweza kufika. Ni upendo wa Mungu ulio ndani yenu. Mungu awabariki sana timu Nairobi, na akawaonekania akawainue, kuacha familia, kuacha kazi ndio mkuja mfanye hii kazi ya Mwenyezi Mungu sio jambo rahisi. Mungu awabariki sana, na hilo jambo silichukulii kwa urahisi kwenu kuwa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nashukuru timu ya huku Turkana, Pastor David. This man is a go-getter. Ni ule hakufi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna neno Pastor Anne ametuambia tujifundishe na Pastor David. Because kama angeweza kuvunjika moyo, aseme ananipigia sometimes sipatikani, angevunjika moyo hatungekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo watu wa Turkana, tupigie mtumishi wenu makofi. Yeye ndiye ameunganisha hiki kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi yote ni ya Pastor David akiwa ameongozwa na Mungu. Na huyu mtu ni mtumishi wa Mungu wa ukweli. Na akona mzigo amebebeshwa na Mungu. Kile kitu ninachokijua, kuna wakati siku moja mtu anaitwa Paulo alikuwa anahubiri maeneo na akafika katika Wakorintho, akafika Makedonia. Wakati ule alipofika pale, akafika eneo linaitwa Filipi.
Na akiwa pale akakamatwa na akawekwa ndani. Andiko inasema alipokuwa ndani hakuacha kuendelesha Injili. Alitaka kujulia makanisa hali vile yanaendelea, na akawaandikia barua akiwa amefungwa pale. Na kuna maandiko ilikuwa inanifurahisha hapo wakati Paulo alipokuwa jela, alipokuwa anahimiza wale watu, na nilikuwa nahimizwa na Mungu, hata sisi hatutanyamaza kwa neno lake. Tuwe jela, tukue wapi, kazi yoyote Mungu alitupatia tufanye, kwa hakika tutaendelea. Maana neno linasema katika Wafilipi 1 kuanzia mstari wa 3, Paulo akawaandikia akawaambia, namshukuru Mungu wangu kila ninawakumbukapo. Haleluya. Siku zote kila ninapoomba ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuiendeleza Injili tangu siku ile ya kuanzia hata leo hivi. Haleluya. Kwa hivyo Paulo alikuwa anafurahia kama ile raha iliyo ndani yangu, maana ni Injili imefanya tufike hapa Turkana. Ni kubadilisha maisha ya watu walio hawakubahatika kimaisha, ndio wasimame na wajue nguvu na matendo yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo Injili ndio imefika tufike hapa, maana kama sio Injili hatungefika mahali hapa. Na Paulo akaendelea kuambia ya kwamba nami na niliyomlilia ndio hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku yake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nami siku hii ndio nataka kuambia ya kwamba kazi yote ile Yesu Kristo alianzisha ndani mwetu, yeye mwenyewe ndiye atakuja kuimaliza. Haleluya.
Amen.
Kazi yote Mungu aliyoanzisha ndani yako Pastor David, hakuna mtu ataimaliza. Hakuna mwanadamu ataimaliza. Ni Yesu Kristo aliyekuita. Pastor Peter, kazi iliyoanzishwa ndani yako na Mungu, yeye tu ndiye ataweza kuimaliza. Pastor Mary, kazi yote Mungu aliyoanzisha ndani yako ni Mwenyezi Mungu atakuja kuimaliza. Pastor Nicholas, kazi ile iko ndani yako ni Mwenyezi Mungu atamaliza. Hakuna mwanadamu ataweza kuizima. Our brother here, Paul, kazi ile umebeba ndani yako hakuna mwanadamu ataiondoa, ni Mwenyezi Mungu ataimaliza.
Paul.
Watumishi wa Mungu, kazi iliyoanzishwa, Mr. Kamau, kazi iliyoanzishwa ndani yako, juu hata kama wewe hauna, sio mchungaji, kuna kazi kubwa sana. Kila mtu tumeitwa na malengo tofauti, na kazi yenye Mwenyezi Mungu alianzisha ndani mwetu, yeye ndiye atakuja kumaliza. Sasa hapa ikifika hapo ni tufanye nini? Ni tuendelee kumtafuta sana na kulinda ile kazi, ndio aendelee kuilinda, na ndio siku yake ikifika ya kurudi apate katika ile kazi bado tunaendelea na tumekuwa watakatifu kadri na mapenzi yake. Tusikubali kuegemea mirengo tofauti. Tusikubali kuenda na kusikiza watu, maana kuna wakati mtu anahubiri anaona ni kama huyu Yesu amekawia. Nataka kuambia amesema ni yeye alianzisha hiyo kazi. Kwa hivyo mtu mwingine akikwambia akwambie wewe hujaitwa, kaa ukijua sio yeye alikuita. Aliyekuita ndiye atakuja kukuambia nao sasa achana na hii kazi. Na ikiwa hajasema, endelea kumtafuta. Endelea kumtumikia. Endelea kuhubiri Injili. Endelea kusimama, endelea kufundisha neno, endelea kusaidia. Maana kazi iliyo ndani yako sio ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi unayoifanya sio ya mwanadamu. Kuna wakati unaposimama ukihubiri, watu wanaona ni kama wewe hauelewi unasema nini. Ni kama wewe ni kazi umekosa ya kufanya. Nataka kuwahimiza ya kwamba aliyekuita ndiye anajua sababu ya hiyo kazi. Hatuhubiri ndio watu wajue ile kazi tunafanya. Ile tunafanya ile kazi tuliyoitiwa na Mwenyezi Mungu. Na hiyo kazi aliyetuitia ndio imefanya tukafika hapa Turkana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio imefanya tufike hapa na tufanye hiyo kazi kuiendelesha. Hiyo kazi uliyoitiwa Pastor David ndio ilikusumbua. Haleluya. Ndio ilikusumbua ukanitafuta. Na hukunitafuta sababu ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulinitafuta sababu ya kanisa la Bwana. Na watu wale wanahudumu pale sio watoto wako, sio madugu wako, sio madada zako, sio bibi yako, ni watu wa Mungu. Ukakosa usingizi, Ukaweka credit, ukatutafuta, mukang'ang'ana, mukang'ang'ana mpaka tufike hapa. Wale tumekuja sio kazi ya mwanadamu. Hata wale tunatumikia hatuwajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya ile kazi iliwekwa na baba yetu ndio inafanya tufike hapa, tufikia madugu na dada, tuwalete pamoja. Kwa hivyo nataka kuwahimiza, wakati tuko katika hii kazi, shetani anajaribingi kuleta discouragement, tutazihitaji na Kiswahili kutuvunja moyo.
Kuvunja moyo.
Analeta mambo ya kuvunja moyo, Pastor Recho, ati ndio usiendelee na hiyo safari. Na wakati ule utaona wengine milango inafunguka na wako hujafunguka, ujue kuna mahali Mungu anakupeleka, na ndio shetani anajaribu kukufungia ndio usiweze kuvuka. Juu anajua wewe ukivuka wewe ni hatari. Haleluya. Kwa hivyo ni kupigana. Huu ufalme ni wa kupigana, ni wa kung'ang'ania na nguvu. Haleluya. Hatupatii na shetani nafasi, ni kung'ang'ana katika huduma na diposa kazi aliyoanzisha ndani yetu iweze kukamilika kwa njia zake na kwa hiari ya Mwenyezi Mungu. Naamini haya yote yatatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Pastor David, tunakushukuru sana kwa kunitafuta na kunieleza vile kuko. Nakumbuka sijui niliongea na pastor mmoja siku ile mlikuwa mkuja Nairobi, nikamwambia tunakuja mahali hapa. Na wakati tulisema tunakuja, akanielezea ile hali nitapata mahali hapa. Nami wakati nilisikia nikasema watu wangu wale wanaotufuatilia na wale tunaohudumu na wao, maana hakuna mtu anaweza beba mzigo peke yake. Ni watu wengi tulipewa kazi na Mungu, na ni mmoja tu anabahatika kuwa na jicho la wale wengine, anawaonea, anawaambia kujeni sasa nimeona kisima. Kujeni sasa kuna watu wetu wanaangamia. Kujeni sasa kuna watu wetu tunafaa kuvalisha. Kwa hivyo David akawa macho, akatuona, akaniona. Nami nikawa macho, nikawaambia kujeni. Na sasa nikawa macho ndio niweze kuita watu wa Mungu tushikane pamoja kwa hii kazi. Katika area hii ya Turkana, kulingana na vile mumekuwa mkiniambia vile kuna changamoto, kuna hali tunajua kuna ugumu wa maisha sana. Hata kuhubiri injili hapa inakuwa gumu, Pastor Mary. Ni gumu sana, Pastor Recho. Hata najua hapa Minister Ruka, tukikwambia wewe tunakuacha hapa uhudumu, utasema mimi wacha tu niende nikuwe mzee wa kanisa kama nitakuwa Pastor Turkana. Pastor Monica mahali hapa sio, najua tunaingia na mtajionea. Nimepata habari kwa hawa watumishi wa Mungu. Peter nimepata habari na huko. Nicholas nimepata habari na huko. Vile wamama wanaenda hawana usaidizi, wengine nguo ni msaada, hakuna nguo, wanakaa bure. Mr. Kamau atumia wamama wenye hawana nguo na huku na bado wanampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu inatuchallenge sana wale tunahubiri kule. Hawa mama wanahubiri bila nguo, wanafurahia, wanarukia Mungu wao. Na hata hawajakula maybe hata kiamsha kinywa, hata saa 7 hawajakula, hata hawajui watarukaruka wakimsifu Mungu wakakule nini. Wako tu hivyo, lakini wanaruka wakisema vile wamependa Mungu. Kile naweza taka kusema ni kwamba kwa kila hali tujizoeshe kumshukuru Mungu.
Amen.
Kwa kila hali tujizoeshe kumpenda na kumshukuru Mungu. Sababu ya vile Mungu akanituma hapa kupitia David na kupitia watumishi wa Nairobi na kupitia watumishi wa hapa Turkana. Mimi tu niko na wito moja kwa wale watu wote wanaotufuatilia. Juu najua kuna watu wengi sana wako pale wameitwa na Mungu na wako na mzigo wa kusaidia. Juu hapa injili sio kusema Bwana Yesu asifiwe tufikishe hapa. Maana wakati unapopata mtu mwenye ako na njaa, hauwezi mwambia Mungu ambariki alafu aondoke. Lazima ujue vile utafanya ndio huyu mtu aweze kurudi kwake na kitu. Tumeongea na David na nikapata huduma aliyo nayo ndio niko nayo. Ati anabebanga unga akienda, anabeba unga kama paketi moja akibahatika, aende ahubiri na apatie watu kidogo kidogo. Juu wakati unapohubiria mtu kuna ule mzigo ukiwa na mwito kama mzazi, unaona hawa watu ndio niwapatia za kiroho, wataenda kukula nini? Kile kitu nataka kuambia, sababu after hii Mungu atatubariki sana. Watumishi wa Mungu, usikule kile umepewa na Mungu peke yako. Haleluya. Usikubali kula kile umepewa na Mungu peke yako.
Usikubali kula nyama hapo mwingine aende akalale njaa. Kula hata wewe sukuma, hiyo pesa ya nyama patia mwingine akanunue ugali. Na Mungu kila kitu anatupea anasema hivi, ni chetu na watu wake. Maana we are big sisters, big brothers. Vile mzazi anaaminia watoto wake, yule mkubwa anaona ni faithful, anamuaminia mali ndio agawia wale wengine. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anatuaminia watumishi wa Mungu. Kwa hivyo wakati tunapoenda tubahatike kimaisha, Pastor Mary, wale watu unaohudumia usiwagojee na sadaka pale. Wagojee mugawane kile kitu Mungu amekupatia. Maana Mungu anakupatia wewe, utakuwa mfereji. David, wewe utakuwa mfereji. Paulo, Peter ndio utakuwa mfereji. Paulo, sisi tutakuwa mfereji. Watu wale wanaokuja kutumika. Ukiwa na uwezo usikubali mama aende akalale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwezo usikubali mama avae akae bila nguo. Ukiwa na uwezo usikubali watu watembee mguu. Kama uko na nauli mlipie. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya hiyo, sababu ya changamoto ziko huku, niko na mwito kwa wale watu wote wanatufuatilia. Niko na mwito moja tu hapa Turkana. Before tuko Lodwar hapa na tunajiandaa katika hiki kikao. Tunaomba Mungu kwa hii safari sasa tukielekea Turkana ndani. Na katika maeneo haya madhumuni yetu kama watumishi wa Mungu mahali hapa, ya kwanza ni kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuleta habari njema kwa wale watu hawajui Yesu Kristo. Na baada ya kuleta Injili ni kuleta ni kuhudumia watu, kuwatia moyo viongozi wa makanisa na jamii, na kuhubiri ujumbe wa upendo na tumaini la Kristo. Huduma hii inalenga kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili familia nyingi, watoto, makanisa katika eneo hili. Katika kuendeleza kazi ya Mungu, tunatoa wito kwa washirika, wadhamini na wema wote kutuunga mkono katika mahitaji yafuatayo. Changamoto kubwa hapa, chakula kwa familia na watoto. Ni kweli Pastor David? Chakula, watu hapa wako na shida ya chakula. Shida ingine kubwa sana ni maji safi kwa ajili ya jamii. Hapa watu maji ni shida, maana naona Pastor David akiniambia watu wakiondoka hapa asubuhi saa 11 watarudi majioni kwenda kutafuta maji. Kwa hivyo ningeomba tusaidie hao watu waweze kupata maji. Na jambo lingine ni nguo kwa wenyeji, wanahitaji manguo sana. Tujaribu kuondoa hiyo aibu. Jambo lingine nimekuja kuliona ni changamoto kubwa sana kwa Injili ni watumishi na wachungaji wakati wanapoenda kutumika, unapata wanasafiri miguu, wanaenda safari ndefu, masaa 4, masaa 3 ndio mtu aweze kufika kuhudumia kanisa. So nilikuwa na wito moja, ikiwezekana tuweze kusaidia watumishi wa Mungu na pikipiki za kuendeza Injili. Inaweza kuwa jambo la muhimu sana, na ninaamini Mwenyezi Mungu atafungua hii njia. Jambo lingine, makanisa huku wengi wanasoma chini ya miti. Kwa hivyo ni kuonekana wakati kuna mvua watu hawashiriki, hakuna huduma, hakuna kanisa zitaendelea wakati wa mvua. So ningeuliza wale watu wanaoweza simama kwa ujenzi wa makanisa ili kupatia waumini sehemu ya kuabudu na kukua kiroho. Hao mambo matano ndio mostly ningeomba watu wetu mtusaidie ndio tuweze kusimamisha Injili ya Mwenyezi Mungu mahala hapa. Ningeita wito, kuna watu Mungu pale amebariki sana. Ningeomba Mungu akusaidie kusimamisha hata kama ni familia moja, kusimamisha hata kama ni mtumishi moja, na ndio waweze kuendelesha hii Injili. Kwa hivyo naomba Mungu akawabariki sana wale wote tuko hapa na wale wataotufuatilia, tukisimama kwa mwanya na tukiendelesha Injili hapa Turkana. Kwa wakati huu tunajiandaa tuelekee kule ndani. Ndio hayo mambo nimewatamkia hapa kuambia hali ngumu ya maisha tutaweza kuwaletea. Ndio ukiwa mahali huko uweze kututumia msaada wako Ningeomba Mungu na ningekuwa mama amefurahia wakati tutaondoka hapa tukiona tumetekeleza haya mambo yote, maana fedha na dhahabu ni za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kazi yetu sasa ni kuomba Mungu hii milango ifunguke. Amen. Hapa sasa ni kuomba Mungu alete pesa, Pastor David. Maana pesa zikikuja watumishi, hii mambo yote tutaifanya hapa. Pesa zikikuja na Mwenyezi Mungu ndiye ako nazo. Pastor Recho, sasa ni kuomba Mungu aguze watu. Apostle, ni kuomba Mungu aguze watu to make sure kazi imefanyika. Mungu awabariki na Mungu awainue tunapoendelea na safari yetu.